Msikilizaji, mbali ya makaribu ulipo, salamu zetu zikufikie katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakukaribisha katika kipindi cha mahubiri ya mkutano wa Uwamusho iliyofanyika kwa kanisa la Witemsepa Kichai na mchungaji Yoeli Byalungwa katika mji wa Bukavu nchini ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika mafundisho hii tunatumaini utapata kuguswa na kugeuzwa kweli kweli. Karibu kwa usikilizaji mwema.
Ninasafiri kila siku kwenda mbinguni, safari nayo inanichokesha. Nitaona lini huo mji wa mbinguni wenye makao
Ya milele,
milele.
Milele, milele, nchi ya milele, Mungu wa milele, makao ya milele, mji wa milele,
Milele.
Milele, milele, milele na milele, nitakaa huko kwetu mbinguni milele, nitakaa huko kwetu mbinguni milele,
Milele.
Milele, milele, nchi ya milele, Mungu wa milele, makao ya milele, mji wa milele,
Milele.
Milele, milele, milele na milele, nitakaa huko kwetu mbinguni milele, nitakaa huko kwetu milele.
Fungua moyo wako sasa kupokea chakula cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho.
Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Wapendwa, tuwe hapa, msiangalie majira, tuwe hapa, kwa maana mtu anaweza kuwa yuko humu na hayuko. Tunaweza kukuona hivi na kumbe wewe hauko. Ndio maana ujirudi ukuwe hapa. Ukiwa hapa sote tutabarikiwa. Amena. Jina la Bwana lipewe sifa. Sai nina yale natamani kuzungumza. Neno nataka tuzungumuze ndio ile. Nataka kuzungumza nguvu za maombi. Nguvu za maombi. Na vile Mungu anatenda kazi kwa watu waombao pamoja. Kama watu wanakuwa pamoja katika kuomba, wakiungana pamoja, kuna nguvu za utendaji wa Mungu katikati yao. Bwana asifiwe sana. Yo, haleluya. Kama tunavyosoma katika maandiko, tukianza Matendo ya Mitume, tunasoma mitume, wanafunzi walikuwa pamoja. Ilipofika siku ya 10, ghafla Roho akawashukia kila mmoja wao, akaanza kusema kwa lugha nyingine.
kama vile Roho alivyowajilia, wakaanza sema lugha mbalimbali. Wote pamoja wakaanza kusema kwa lugha mbalimbali. Watu ambao walipoyasikia na kuyaona wakasema, hao wamelewa, wamelewa, ni walevi, ni nini jambo hili? Petro akawaambia, hawa walewe hapana, bali wamepokea kile kipawa, wamejaa Roho Mtakatifu, kama vile nabii Yoeli alisema, itakuwa siku za mwisho nitamwanga roho yangu juu ya wenye mwili. Haleluya, haleluya. Walipokea kile kipawa ambacho walipata kupitia nabii Yoeli vile alivyosema. Na hawa kanisa la kwanza lilipokuwa pamoja katika umoja kupitia lile neno, mwandishi wa Zaburi anasema, ndugu wakikaa pamoja katika umoja, ndiko mahali Mungu anaahidia baraka. Bwana asifiwe. Ndugu wakikaa pamoja katika umoja katika jina la Yesu Kristo, ndipo kwenye Mungu anaahidia baraka. Oh, haleluya, haleluya. Sikia wapendwa, watu wa Mungu, nini nataka kusema? Ninataka kusema katika habari ya kanisa, katika habari ya kanisa, wote waliokaa pamoja katika kusudi la moyo kwa kutafuta Mungu, Mungu alionekana kwao na Mungu aliwajibia kwa mahitaji yao. Ndio maana na sisi kama kanisa lazima tuige mfano wao, tuwafuate, ili na sisi Mungu atujibu, aonekane kwetu. Oh, haleluya. Tunasoma habari ya kanisa la kwanza jinsi lilikaa. Biblia inatuambia walikuwa pamoja wakimega mkate na kusikiliza mafundisho, nao wakidumu pale chini, ndio narukia, wakidumu katika kusali. Ili kudumu katika kusali, katika maombi, hawakuomba miniti mbili saa moja, hapana, walidumu. Na ili maombi ya kudumu, maombi ya bidii, iliacha Mungu anawajibia. Bwana asifiwe sana. Kama tunasoma habari ya Petro na kufunguliwa kwake, sio Petro ndio alifungwa wa kwanza. Aliyefungwa wa kwanza alikuwa Yakobo. Wakamkamata wakamfunga Yakobo, wakamuua. Kanisa liliposikia habari Yakobo ameuawa na sasa Petro naye anakamatwa, kanisa likajikusanya kwa nyumba ya mshirika wao, likaanza maombi. Kama ningerudi nyuma kidogo, wakati Yakobo alipokamatwa, kanisa alikuomba. Niliona labda atafunguliwa, niliona labda itatendeka, lakini hapana. Uwazi wa Mungu kutenda kazi ni kanisa liombe. Bwana sasa, Mungu amesema wazi katika maandiko, ikiwa Mungu atawatendea tendo kubwa, neno la ajabu nataka kuwapatia, ni lazima muombe. Yesu mwenyewe anasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Katika habari ya maisha ya kiroho katika Kristo Yesu, tumeambiliwa ya kama ili Mungu atende tendo kubwa, atende ishara, maajabu, Mungu atushiriki, Mungu atembee na sisi, Mungu aambatane nasi. Inahitaji sisi wa Kristo kuwa na moyo wa maombi, kutaka kuomba. Nataka kuambia hivi, tukishindwa na maombi tunakosa vya Mungu vyote. Kama hatutaki kuomba, na tusingojee miujiza, na tusingojee wokovu aseme Mungu ataokoa fulani mshida fulani. Hapana. Kitakachofanya fulani aokolewe na shida yao ni maombi ya watu wa Mungu. Wakati wataomba, Mungu atajibu. Ah, haleluya. Ona wakati walizubaa, walipoona ni kawaida. Yakobo aliuawa, Yakobo akachinjwa akakufa. Lakini wakati walipoona Petro anakamatwa, wote wakaumizwa moyoni, wakasikia tuombe, wakataka waombe, wakatamani waombe wote kwa nia yao, wamwambie Mungu tatizo lao, wamwelezee Mungu. Ijapokuwa hiyo wakati walikuwa kama wenye kuwa katika ujinga, na waza hawakujua kama Mungu anajibiaka, hawakufahamu Mungu atafanya ishara. Kwa maana ile miaka yote walibebwa tu na Yesu Kristo Bwana, ndio mwenyewe alitrete mambo yao yote, lakini wanakuwa peke yao na nguzo zao mbili, moja anaisha kufa, ingine nguzo Petro naye anaisha kamatwa. Wakajisikia waombe wote pamoja, wakaenda nyumbani mwa mshirika wao, wakaingia ndani, wakaanza kuomba, wakaanza maombi. Oh, yawezekana walisema Yakobo amekufa, wanamuua, na huyu naye Petro naye akufe. Ninasema Kiswahili ya watu wa Bukavu, tutakuwa manani? Mungu asaidie sana. Petro naye akufe, itakuwaje? Wakaomba, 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 wakaomba. Ilipokuwa usiku, Mungu akatuma malaika wake, akaingia katika gereza, akapiga Petro kwa mwili wake, akasema inuka, twende, na vaa viatu yako. Petro akainuka, akavaa viatu yake, malaika mbele yake, naye anamfuata, njoo. Wakaenda, wakaenda, wakapita lindo ya kwanza, wakapita lindo ya pili, wakafika kwa mlango mkubwa, nao ukajifungia. Petro akaenda, kufika mbele malaika ametoweka. Petro akasema, ah, kumbe naamini, najua hakika Mungu alituma malaika wake kunitosha katika mikono ya Herode pamoja na tazamio la Wayahudi na taifa la Wayahudi. Petro akaenda zake. Nini nataka kusema pale? Nataka kusema nguvu za maombi, waombao, nguvu za maombi zinapanda mpaka kwa kiti cha enzi cha Mungu na kubisha na kugonga, niseme hivyo, mpaka Mungu awatendee tendo, Mungu awafanyie kile ambacho kilicho chema kwao. Kwa ile wakati mambo ikawa ya ajabu. Petro akaenda mpaka kule kwa ile nyumba Yenyewe walikuwa wanaombea ama wenzake. Akabishi. Akabishi. Kijakazi mmoja anaitwa Roda anaangalia, anamuona Petro, anasema ah, Petro anakuja, akakimbia kwa viongozi. Petro yuko kumlango. Petro yuko kumlango. Akabishi, Petro yuko, Petro ana aseme, wewe mtoto mwanamke ni nini? Unakuwa na wazimu? Ni kichaa? Hapana, nasikia sauti yake na mimi iko yeye. Watu wanaweza kuomba na watajua Mungu kama atafanya. Mungu asaidie sana. Watu wanaweza kuomba na wajue kama Mungu atawatendea. Oh, Mungu atuhurumie. Lakini Mungu yeye anajua mkiomba yeye atatenda. Hata ninyi hamjisikie hivyo, lakini yeye anajua wataniomba nami nitawapa. Ah, haleluya. Petro akabishi. Mwisho akasema labda ni mzimu wake. Labda. Alipokaanza kugonga, wakafungua mlango wakaona ni Petro. Na wewe kama ungekuwa mule unaona ungekuwa hai. Ah, haleluya. Ili saa na wewe ungekuwa ndani kuona Petro anatokea ungekuwa hai. Yo, Mungu ni mwema. Neno ningu nataka kusema maombi ya bidii walioomba siku hiyo hata hawakuamini lawezekana, au waliomba katika ujinga tu, acha tuombe. Lakini walipoomba na bidii, Mungu alitenda tendo. Mungu aliwafanyizia ishara, muujiza ukatendeka mara moja. Petro akafunguliwa kwa njia ya muujiza. Oh, haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Hebu shangaa na jambo hilo. Maombi tunayoyaomba tunaisema sawa kitu bure, tunaisema sawa neno tu, lakini sekre ya ndani muna nguvu za ajabu, muna yale yasiyowezekana kuwezekana. Oh, haleluya. Muna yale matendo ya ajabu ambayo tuyaonapo tunashangaa, kwa maana yanatendwa na Mungu mwenyewe. Akawapungia mkono, akawaelezea yale Mungu aliyoyafanya. Baadaye akaondoka akaenda mahali pengine. Herode akaanza kutafuta wale wa askari. Alipoona Petro anakosekana, wakasema mubakate vichwa, mubaue. Ndio wale wa askari walikuwa wake, lakini Petro hakukuwa wake. Petro alikuwa wa Mungu, na wa Mungu sio nyepesi kumnyoshea yako mkono. Wa Mungu yuko katika mikono ya Mungu, analindwa humu, ana usalama wake ndani. Haleluya. Nini nataka kusema? Ninataka kazia maombi ya pamoja, maombi ya ushirika, maombi ambao watu wanaazimia kusema tutaomba. Unajua siku hizi shida tulio nayo ya kutokuona matendo makuu ya Mungu, mmoja wapo ni kukosa maombi. Kukosa maombi. Yesu anasema hamuna kitu kwa sababu hamuombe. Na wakati mnaomba, mnaomba tena vibaya. Lakini anayeomba kwa halali, anayeomba kwa kweli, maombi yake haitakosa kuleta jibu. Italeta jibu tu.
Ah, haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kanisa lina silaha hiyo moja, ombeni nanyi mtapewa. Silaha hiyo Yesu ameliachia kanisa ni silaha ya ajabu, inaongoa milima, inaongoa milima, inavunjavunja kuta, inatetemesha bonde, inakaushaka mitoni. Silaha ya maombi. Omba, omba, utaona yale Mungu anafanyaka. Oh, haleluya. Nataka kuambia hivi, ili Mungu atende kitu, Mungu atufanyizie kitu, Mungu atujibie kwa yale maombi magumu, yale mahitaji mazito tulio nayo, mahitaji ambayo tunashindwa, tunaangalia mbele na nyuma tuone mlango. Ili mahitaji yetu au ili mambo yetu inajibu katika maombi ya watakatifu. Oh, haleluya. Jina la Bwana ipewe sifa. Maombi, tujikaze, tuombe, tuwe waombaji. Siku hizi tuna jaribu kubwa katika kanisa, ni wachungaji, ni wazee, ni Wakristo, waliisha tia ngambo moya, hawa ndio waombaji. Yule yuko muombaji yule, wale ndio waombaji. Hapana, kila aliyezaliwa mara ya pili, kila aliyeokoka ni muombaji. Huduma yako moja yao ni maombi, kuliombea kanisa, kuombea nchi, kuombea mahitaji, kuombea waliorudi nyuma, kuomba Mungu atukumbuke. Kwenye kunaombwa ndio kwenye uamsho na kuyaka. Uamsho huwezi kuulokota hivi, hapana. Ombeni, mkiomba Mungu atamimina Roho yake Mtakatifu kufuatana na maombi yenu. Ya haleluya. Oh, Bwana asifiwe sana. Kama umesoma Biblia katika Agano Jipya, kwenye kuliombwa ndio kwenye Mungu alidhihirisha. Kote kwenye Mungu wa Kristo walikaa pamoja, wanakusanyika pamoja, ndio pale Mungu alifanya matendo ya ajabu. Kanisa la Yerusalemu la Matendo ya Mitume waliomba. Biblia inasema walikuwa wakidumu mchana kwa maombi, kulala kwa maombi. Na sasa angalia matendo yenye ilitendwa mulile kanisa, mambo ya ajabu, miujiza ya ajabu, ishara na miujiza ilitendeka. Si hayo tu, watu waliokoka, watu wa kila aina waliokoka. Hata Sauli, adui wa kanisa hili, alitekwa mateka munjia. Amena. Kilichofanya aibu hivi vitu hapana, maombi ya walioomba, walioomba maombi ya halali, maombi ya kweli ya kutafuta Mungu, iliacha adui Sauli, Mungu anamkamata mateka njiani alipokwenda kushambulia waaminio. Biblia inasema nini? Inasema kama akaona nuru inamwangazia kote kote, na akasikia sauti isemayo, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Naye akasema, ni wewe ni nani? Wewe nani Bwana ninayeuzi? Akajibu, ni mimi Yesu nayeuzi wewe. Bwana asifiwe sana. Ah, haleluya. Ni maombi ya watakatifu walioomba, yaliyoombwa Ikaja Kristo anashuka, ikaja anaangazia Sauli nuru, na mara moja akaanguka chini. Biblia inasema nini? Akamwambia uende mjini, uende mjini ukatubu na kubatizwa kwa jina la Yesu. Mimi nataka kusema hivi wazi, hakuna lisiwezekana kwa wanaoomba. Haleluya. Hakuna lisilowezekana kwa kundi la Mungu wanapoomba. Yaliyo makubwa na yaliyo madogo yote yanawezekana ikiwa watu wanaomba kwa kweli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mara moja anakuwa machali, anabatizwa. Nini nataka kusema jambo hili? Kanisa la Yesu, tuna wengi sana walio kama adui wa Injili, walio maadui wa Injili. Maadui wa Injili wanajaa mahali pote na wako wakati wote, hata leo wako hata leo, na makao yao ni ndani ya kanisa. Mungu asaidie sana. Makao yao wanaikalia, wanasema sisi ni Wakristo, sisi tunampenda Mungu, sisi ni wa Mungu. Kumbe ni wapelelezi, watu ambao wanalisaliti kanisa, watu ambao wanalipeleleza kanisa waliteke mateka. Lakini nakwambia kama kanisa lina waombaji walio halali, Mungu atampindua. Wapinzani watapinduliwa kama Sauli aliyopinduliwa. Bwana asifiwe. Ya haleluya. Maombi ndio silaha ya pekee ya mwana wa Mungu. Yesu alisema neno la ajabu, nami nawaambia ombeni, nami nawaambia ombeni, tafuteni, bisheni. Na anatupatia garanti kama atatupa. Sababu gani tutapewa? Kwa sababu tuko wana wa Mungu. Kwa sababu tu wana wa Mungu, tutaomba na tutapewa. Kwa ile Luka anasema maneno ya ajabu, anaeleza neno moja la ajabu. Je, ninyi walio wanadamu walio dhaifu, wanafiki, kama mnajua kupatia watoto wenu vipawa vilivyo vyema, Baba yenu wa mbinguni je, hatapatia wale wamuombao Roho Mtakatifu? Naam, atawapatia Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Ya haleluya. Atawapa Roho Mtakatifu. Ningesema lugha nyingine, Roho Mtakatifu ni finale ya mambo yote. Bwana asifiwe sana. Wakati tunajaa Roho au wakati Roho anakuwa kwetu, tunapopewa Roho Mtakatifu, mnawaza ni nini ambacho hakitatendeka? Wakati Roho Mtakatifu anatubatiza na wakati tunajazwa na Roho Mtakatifu, nini hakitafanyika watu wa Mungu kwa wanaojaa Roho Mtakatifu? Hii maandiko inatuonyesha na hiki na hiki ni madogo sana kuliko utendaji wa Roho Mtakatifu. Tutaona yale hatuyaonaka, tutasikia yale hatuyasikia, tutapapasa yale hatuyapapasaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu ametupa kipawa chema sana. Hakutuambia atatupatia malaika au Katika malaika aseme nitawapatia maserafi au makerubi. Hapana. Anapanda ngazi ya juu. Na kilichomfanya Yesu hivyo ni nini? Ni upendo anaolipenda kanisa. Chenye kinafanya Mungu hivyo ni upendo alioipenda kanisa. Yesu anasema kanisa ni mwili wangu. Ah, haleluya. Na mimi ni kichwa cha kanisa. Na ikiwa mtu atapatia mpendwa wake kitu, atampatia kidhaifu? Atampatia kilicho cha maana. Ndiyo anasema nitawapa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakaa kwenu, atakaa ndani yenu, atawashiriki ninyi kila mnajua, kila mkujua vema, atawafunulia hacho, atawaambia hacho. Huyu ni Roho wa kweli ambao ulimwengu hauwezi kumpokea, bali Wakristo wana wa Mungu waaminio watampokea. Watampokeaje? Watampokea wakimuomba. Ombeni Baba wa mbinguni, naye atawapa ninyi Roho Mtakatifu. Oh, haleluya. Jina la Bwana ipewe sifa. Natamani kukwambia hivi, usiwaze wale watu wa Mungu waliojaa Roho Mtakatifu na wanaotembea na Mungu wanakuwaka na nia au mawazo kusema labda leo kesho Mungu atanipa hiki na hiki na hiki na hiki. Hapana. Vile wana Mungu, vile Roho Mtakatifu iko ndani yao na wanatembea katika Roho, kila kitu ambacho kilicho kinyume yao kikipambana nao, Roho Mtakatifu pale pale anashuka na kukamata defasi na kuangusha upinzani wote. Ah, haleluya. Ah, nimeshangaa na huyo Roho wa Mungu. Tulikuwa tunatoka kule ngambo za Ubembe na mchungaji Kitoga na wengine wa Kristo wako hapa. Hata tulikuwa na Pastor Chibabira na mtugari yake litubeba na vingine vijana wetu. Tulipofika pale Sange, mvua kali ikaanza nyesha. Tukaona inatoka ngambo za kule Burundi na ngambo za Rwanda kuna fungana, mvua inakuja kabisa. Kitoga alisimama tu akafanya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nipe hayo nikamate mikono. Jina la Bwana lipewe sifa. Akaomba tu kwa jina la Yesu, pale pale mvua ikasimama che. Na sisi tulikuwa tunaanza kufunga hema. Na vile tulitoka pale na kufika hapa Bukavu hakuna tone la mvua. Nini niko nasema? Sisi hatukujua kama mvua iko mbele yetu. Na hatukukuwa tunaiangalia kwa sababu tulikuwa kama wenye kwa mjua. Lakini kwa maana Roho wa Mungu alikuwa ndani yake, anasema tu na pale pale mvua ikakatika. Bwana asifiwe. Ya Bwana asifiwe. Zamani mimi nasema na ninyi hapa, nilikuwa na kamtugari, nilikuwa na mtugari ka stout. Stout. Tunatoka wapi? Tunatoka Walungu. Mwenye anatembeza mchungaji ni marehemu Gerald. Tunafika kwa mteremko pale juu, free natoboka lote kabisa. Mtugari na kwa mulari.
Nasikia mwenzangu anasema, bwana Mungu tusaidie, tunakufa. Na tukasema kwa jina la Yesu, gari simama. Pale pale ikasimama. Haleluya. Kama tunajaa Roho, hakuna lisilowezekana kwetu. Gari inasimama. Tunaondoka mtu gari. Mzee alikuwa mekanisi mkubwa, anaangalia gari. Ona freni inatoboka kabisa na hivi ngali wazi. Nini limsimamisha? Nini? Nikasema ni nini Pastor Gerald? Tulisema jina la Yesu. Oh, haleluya. Wakati tunaomba Roho Mtakatifu ujazo, tujazwe na Roho. Tusitegemee vile tunawaza kama ndio Mungu atafanya. Hata vyenye hatuwazie, hata vyenye hatuyasikia, Mungu atavitenda kwa maana tuna Roho wa Mungu. Ya haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kinachofanya kanisa au kinachopatia kanisa heshima yake ni ujazo wa Roho. Haleluya. Haleluya. Ninarudia tena maneno. Kinachofanya kanisa la mahali liwe na heshima yake ya kweli kama kanisa la Mungu, lionekane ndani ya kanisa mna hofu ya Mungu. Kinachofanya ndani ya kanisa la Mungu hofu ya Mungu iko ndani ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Wakati kanisa wa Kristo mnapokea Roho Mtakatifu, mnabatizwa na Roho Mtakatifu, mnajazwa na Roho Mtakatifu, kanisa hilo litakuwa na utisho, litakuwa na utisho na litajulikana. Watu watalisema, wengine watalizungumza, na watahakikisha kwa matendo wanaoyaona yakitendwa ndani ya kanisa. Oh, haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni nini liachaga kanisa la kwanza la Matendo ya Mitume linapata sifa? Nini liachaga kanisa la kwanza limesemwa? Wafarisayo, Wasadukayo wanatii imani yao. Ni kwa sababu ndani kanisa lilijaa Roho. Wakristo walijaa Roho. Haikuishia tu kusema kwa lugha. Walisema kwa lugha na matendo ya uungu ilifuatana nao. Ishara na ajabu zikatendeka. Na jina la Yesu likaonekana jina la bei kali. Kwa maana likisema tu kiwete anatembea. Likisema tu viziwi wanasikia. Likisema tu maisha yanatendeka. Na watu wakatii imani. Oh, haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Wafarisayo na Wasadukayo ni watu wa dini ya Kiyahudi, wa teolojia wa nguvu, walijaa sheria, walijaa kujua Biblia Torati sana, walijua maandiko, walielewa yote, lakini ilikuwa mwakili kama sheria tu, lakini hawakujaa Roho, hawakukuwa na Roho wa Mungu. Lakini hawa waliosemwa si hawa ni wavuvi tu, si huyu Petro yuko hivi na hawa wote wako hivi. Walipoona ujasiri wao ambao unaoongozwa na Roho, ujasiri wao unaokuwa na msukumo katika Roho wa Mungu, Biblia inasema walipowaona wakasema walikuwa pamoja na Yesu. Ya haleluya. Walikuwa pamoja na Yesu.
Sikia wapendwa, siku hizi kanisa lisitegemee elimu tu. Tuko na elimu hapa kwetu Bukavu, au Mkongo au Afrika ya Kati. Tunakuwa na walimu wengi na tuko na watu wa teolojia wengi, wana elimu, wanapanga mambo vizuri, wanafundisha utaratibu vizuri. Lakini kwa nini kanisa lisarauliwe? Kwa nini kanisa lionekane si kitu? Hata wa matiatre nao biko wanaanza kucheza tiatre ya kanisa, inacheza mapasere, wazee, mashemasi, linacheza juu ya cha kumi na kuomba kwa cha kumi, wanacheza matiatre, banaziaki Mungu. Acha baziaki, acha baziaki. Basi mtafanya nini? Mtalialia machozi ya bure na haina faida. Lakini kama Roho yuko, kama Roho afanye kitu ndani ya kanisa, kama Mungu yumo ndani, nani atalichezea kanisa? Tu tunasema siku hizi balozi, bachawi, balozi biko mai kanisa, balozi bawe ndani ya kanisa. Acha bakuwe ndani, batakosa kuwa humo ndani. Basi bora kitu gani kitabakimbiza? Kwa sababu Mungu sawa wao muna kawaida tu. Lakini acha Roho ashuke na vipawa, karama za Roho Mtakatifu zikae ndani ya kanisa. Zile karama kenda zikae ndani. Zile karama au karama tano za kitabu cha Waefeso, za kitabu cha Warumi zikae ndani ya kanisa. Kanisa litakuwa na hofu. Watu wanadamu wenye giza watalikimbia. Oh, amena. Amena. Muone wakati moja, wakati wa Anania na Safira katika Agano Jipya. Anania na Safira wakaenda shauri mume na mke, hii sehemu ya sadaka zetu tuzifiche na twende ambia Petro ni hii tu. Na wakakuja mbele ya Petro wakasema, Petro akawauliza, ni hii pesa tu? Ndio yote walitoa hii. Akamwambia, kwa nini kudanganya Roho? Pale pale akaanguka chini akafa. Mke wake naye akakuja, naye akaulizwa ile maulizo, naye akapitia maneno ya bwana yake, pale pale akakufa. Hofu ikalijaa kanisa. Watu waliojiingiza kwa siri na kumbe ni wapagani, wakaanza kukimbia kanisa, wakaanza kutoka kanisani. Na waliokuja wenyewe wanaokoka waliposikiza hii habari na kuona matendo ya Mungu inaongezeka, watu wakaongezeka, wakaenea 5,000. Oh, haleluya. Ya haleluya. Kanisa linamkua hofu ya Mungu ndio kanisa liokoao. Kanisa ambao linaojaa Roho Mtakatifu, kanisa hilo ndio lina sifa. Mnaona hii kanisa la Antiokia tulisoma, kanisa hilo lilikuwa kanisa la mataifa, kanisa la mataifa tu, lakini waliomba, walikuwa waombaji, na wakati walikuwa wanajitoa kwa maombi, Mungu akasema kwa njia ya Roho Mtakatifu. Roho akasema ndani ya kanisa, kanisa lenye kwa waombaji, Roho anasemaka.
Oh, haleluya. Kanisa la watu waombao kwa halali. Roho anasemaka. Roho akasema, nitangu nitengeeni Paulo kwa kazi niliyowaitia. Wakawaombea, wakaacha waende zao. Na angalia kanisa ambalo Mungu yumo ndani. Mlikuwa manabii, mlikuwa walimu, na watu hao walikuwa wakimhudumia Mungu mchana na usiku. Na Biblia inasema wale waliotoka pale katika kanisa lenye kuwa na upako, kwenye walienda, ishara na miujiza zikatendeka. Bwana asifiwe sana. Si hayo tu, Biblia inatuambia wakakutana na mchawi mmoja Elima, ambaye aliyetaka kujaribu na kufanya mambo mengine, akijaa roho Paulo akasema, tangu sai uwe kipofu kwa muda. Pale pale akawa kipofu. Liwali Sergio akashangaa kwa mafundisho ya Bwana. Haleluya. Ya haleluya. Siku hizi tuna woga mkubwa katika habari ya maisha ya kanisa la kiroho. Utaona kila mmoja wetu anapigania atawale, awe mchungaji, awe mzee wa kanisa, awe shemasi, awe mama kiongozi, awe mwongozi wa kwaya. Na watu wanashindania vitu havina maana. Lakini wenzetu walioshindania Injili, walioshindania imani, walitafuta Roho Mtakatifu, wajae Roho Mtakatifu. Walitafuta vipawa vya Roho Mtakatifu, walitafuta Mungu ashuke, afanye mapinduzi, ageuze mambo. Ah, haleluya. Ya haleluya. Nasi Mungu atusaidie leo, atupatie njaa na kiu ya kujazwa na Roho, atupatie njaa na kiu ya kupata karama za Roho. Oh, haleluya. Kanisa la kwanza lilikuwa na hofu, kwa maana matendo ya uungu ilionekana ndani, kwa maana matendo ya ajabu ya kimungu ilikuwamo ndani. Oh, haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Mnajua wa Kristo, kanisa lenyewe linakuwa na waombaji, watu waombao Mungu kwa halali, kwa kweli. Hapana waombaji wa kuomba mikate. Hapana. Hapana waombaji wenyewe wanazunguluka zunguluka kwa nyumba za watu, biko wanaomba sadaka, biko wanaomba nipe cha kumi. Hapana waombaji wa kwenda wanasema bongo, Mungu ananituma kwako, nina ujumbe wako, nina hivi na hivi. Toka mwa ile, tafuta uso wa Mungu mpaka ukajazwe na Roho, ukajae Roho, Roho akufurike. Ah, haleluya. Upate upako wa kweli, ujazo wa upekee. Hata Mungu anaweza kupatia kipawa. Omba Mungu akupe karama. Omba Mungu akupe karama. Anazo nyingi sana. Ni wanakosa kwenye atapatia. Sababu gani? Hii wanafanya naangalia katikati yetu wa Kristo.
Nipatie huyo karama, ni mwongo. Nimpatie karama ya ufunuo, ni mwongo. Ni mwoga. Ni mwoga. Nipatie huyo karama ya miujiza, ni mwenye kiburi sana. Kwa maana Biblia inasema hivi, Mungu hutenda kazi pamoja na wale wampendao. Haleluya. Unaomba lakini unaomba vibaya. Kwa maana Mungu aanzake kusikia maombi kumidomo. Hapana. Anaanza kusikia maombi ndani ya moyo wako. Lile ulilo nalo moyoni ndio Mungu anatazama. Unasema tazama, tayari yeye anaishaona. Haleluya. Unaweza kuomba, Mungu ananiona mimi niko mnyenyekevu, lakini Mungu anakuchungulia asema hapana, iko wa kiburi, haiko mnyenyekevu. Ndio maana mbele ya kuingia katika maombi ya kutafuta sauti ya Mungu, miujiza ya Mungu, ishara zake, matendo yake makuu, kila mmoja wetu ajiinamishe, amwambie Bwana, mimi ni mdhaifu, unigeuze nami nitageuka, unigeuze nami nitageuka. Mungu nisaidie kwa hali niliyo nayo, ninataka lakini moyo wangu ni mgumu, moyo wangu sio mnyofu, moyo wangu uko chini kwa kutenda mapenzi yako. Amen. Amen. Mungu atusaidie sana. Mungu atuinulie uso. Maisha ya kanisa lenye kuomba kwa halali. Halali maana kuomba kwa kweli. Ni kanisa ambalo linaogopwa. Linaogopwa. Linaogopwa hata na wachawi na walozi. Mabaya yote inaliogopaka. Kwa maana kilicho ndani ni kikubwa, kina nguvu kuliko wao. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kanisa ambalo Mungu yumo ndani, hakuna mwenye analichezeaka. Kila mmoja anakuwaka na hofu. Yo, haleluya. Tutafute maombi ya kweli. Tutafute kuomba kihalali. Tutafute maombi yaliyoombwa na watu wa kale. Waliomba kwa bidii na roho moja, wakiwa pamoja katika ushirika, wakiwa na njaa na kiu ya kumtaka Mungu. Walikuwa na njaa na kiu, wakiwa na utayari kukubali kila kitu Mungu atatenda kwao. Waliomba, wakiomba, wakijua hata leo Mungu anatanituma nitaenda. Hata leo sasa Mungu akisema acha hiki nitaacha. Hawakukuwa na roho ya kushindana na Mungu. Mungu atusaidie sana. Ninataka twende kwa maombi. Twende kuomba. Sikia wapendwa. Mungu tunayeomba iko. Iko hapa. Amena. Yumo ndani humu. Yuko nasi.
Lakini ataingia kwa nani? Ana mwaliko anaosema, mtu akisikia sauti yangu na afungue moyo wake, nami nitaingia kwake, tutaketi pamoja na yeye, tutakula pamoja na yeye, tutachangia pamoja na yeye. Mtu akisikia sauti yangu saa hii leo, ukisikia sauti ya neno hili tunasema, utabatizwa na Mungu, na Roho Mtakatifu leo, utajazwa na Roho Mtakatifu leo, na utapewa vipawa. Maana abatizaye ni Yesu Bwana, na anayebatizwa ni wewe. Wewe uko hapa wa kubatizwa na Roho Mtakatifu. Fungua roho yako. Na abatizaye naye iko hapa, atakubatiza kwa Roho. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kama tunasema maneno haya, ninataka kukupatia moyo. Usiangalie kwa wenzako, usiangalie kwa mtu fulani. Mbona huyu nilikuyaka, nilimkutaka mwa hii kanisa, lakini hayajazwa Roho, hayasema kwa lugha. Hapana. Hivi tuko hapa, Mungu anaangalia kila mtu peke yake. Wewe peke yako atakupa kile umuombacho. Amena. Amena. Nilisema jana hakuna ufundi ingine. Ufundi wote ni kuomba na kuweka roho yako wazi. Shindania. Shindania. Shindania imani yako ili upate kitu kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wenzetu wa mbele tunaona jinsi waliomba na Mungu aliwapatia. Wote wakajaa Roho Mtakatifu. Kukabatiza watu 3,000. Ishara na miujiza zikatendeka. Katika wakati huo wakabatiza watu 5,000 wakaongezeka. Kanisa likaongezeka. Kanisa likawa na nguvu. Na hata makuhani wakaitii imani ya Wakristo wale ambao waliojitoa kwa moyo. Sasa ninatamani twende kuomba. Tutafanya mambo mawili. Neno la kwanza, tutengeneze. Tuombe toba. Na baadaye tutaomba juu ya watu wenye kubatizwa na Roho na wenye kujazwa na Roho. Na tutaombea wenye mahitaji. Mungu ajue mahitaji. Tutaombea wenye mahitaji, magonjwa, wagonjwa wapone. Ya haleluya. Haleluya. Eske Mungu mnanisikia huku chini? Asante. Ninaomba, tunaenda kuomba. Simama, tusimame kwanza sote. Na yule atakayetamani tumuombee kwa habari ya uovu wake, habari ya dhambi, habari ya neno, habari ya hali yake sio nzuri, afike hapa mbele. Karibu. Karibu. Njoo. Simama. Karibu. Karibu.
Tunatumaini umebarikiwa na mafundisho haya. Biblia inasema katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.